Nabeba mahindi naelekea sehemu kusaga. Nakutana na mashine zetu koto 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 koto. Huyu sijui muhindi anayetengeneza hizi. Basi ngoja wapite wazamini tuendelee na neno. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo Nazareti amezikwa msalabani, mwezi mmoja upande kulia, mwezi mwingine upande kushoto.
Aishi milele.
Yule mchiziboti yule mwizi akamwangalia Yesu hivi, akamwambia Bwana, akamtukana, akakosea. Akamwambia Yesu, wewe uliokoa wengine, wewe Yesu ulitembea juu ya maji mzee. Wewe ndio yule aliyemshika Petro wakati anazama, ukakamata mkono wake ukatembea naye hatua kadhaa. Anamwambia Yesu, wewe ndiye uliyemfufua Lazaro kwenye Yohana 11 mstari wake 25. Ndio wewe. Akamwambia uliokoa wengine, basi na wewe ujiokoe. Hapo mwizi akaweka sura surami, akamute. Yule mwizi wa pili akamwangalia ndugu yake, akasema mwanangu ameshaharibu. Alichokifanya yule mwizi wa pili, akamtazama Yesu, akamwambia Yesu we. Kwanza akamkemea yule mwenzake, akamwambia wewe mwanangu, mimi na wewe tumestahili kupewa adhabu, tumeshapiga matukio kibao kwenye nchi. Huyu bwana mkubwa aliye katikati yetu hajastahili, maana hana dhambi yoyote. Yule mwizi akageuka mara pili, maana yule mwizi alisikia habari za Yesu wakati ambapo Yesu yuko Kapernaumu, kwamba Yesu aliponya watu. Wakati ambapo Yesu ameelekea katika mji wa Naini, maandiko yanasema Yesu akampatia uponyaji yule mama ambaye alikuwa anaombaomba. Maandiko yanasema yule bwana mkubwa alisikia data za Yesu, alimguga Yesu wakati ambapo ameelekea sehemu moja ambayo inaitwa Kapernaumu. Alisikia habari za Yesu kwamba Yesu aliponya, kwamba Yesu alifufuka, akamtazama akamwambia Yesu, roho hii usinisahau utakapoingia peponi. Hebu angalia mwizi alivyokuwa na faida. Akamwambia roho hii Yesu usinisahau utakapoingia peponi. Linatimia neno ambalo Yesu alisema, usishangae makahaba wakakutangulia katika mbingu, usishangae makahaba wakakutangulia kuingia peponi. Yesu alimaanisha nini? Yesu alijua kwamba njia ya kuingia mbinguni sio tu kuswali sala 25 wakati matukano ameacha. Njia ya kuingia mbinguni sio kuvaa kanzu wala suti, unaingia msikitini au makanisani na sigara umeiacha. Kuingia mbinguni sio kuvaa kanzu wala suti, kuingia kanisani na msikitini wakati uchawi umeacha. Yeye kuingia mbinguni sio kuvaa kanzu wala suti, kutembea tunakuona kama wewe ni mtu wa dini wakati uzinzi umeacha, matukano umeacha, sigara unaweka, bangi unavuta, ugoro unaweka, wewe ni mshirikina mkubwa, unajificha katika dini. Yesu akasema hapana, dini haitampeleka mtu mbinguni. Yesu akamwangalia yule mwizi, anamwambia kwamba mwanangu, leo hii utakuwa na mimi peponi. Hizo ndio habari ambazo Yesu Kristo anasema na yule mwizi, anamwambia leo hii mwanangu utakuwa na mimi peponi. Ndugu zangu, nataka niwaambie, wakazi wa Kariakoo, aliyeshika maiki ni kijana mdogo mwenye miaka 23 tu, bado ni mdogo. Kwa kama ni dhambi ni mimi ningejitetea, mimi ningekuwa kwanza kujitetea kuliko mzee. Mimi ningemwambia mzee, mimi bado damu inachemka, kwa niache nifanye fanye, nikifikia utu uzima nitaacha. Mimi ndo ningejitetea kwanza, ningemwambia mzee, ni wakati wangu mimi ya kula bata. Lakini bahati mbaya ni kwamba dhambi haiangalii uone miaka 60, 70 au 80, dhambi ni dhambi tu. Na maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu. Kwa mimi ningejitetea, ningemwambia Mungu, si unaona mimi bado kijana kabisa, damu inachemka. Ijumaa natakiwa niende kidimbwi, Ijumaa natakiwa niende kitamba cheupe, Ijumaa natakiwa niende Masai Club, Ijumaa natakiwa niende Maisha Club, Ijumaa natakiwa niende Kinondoni Club. Wewe unaelewa Mungu kwamba mimi damu inachemka? Ningejitetea hivyo, lakini sasa Mungu atanitazama. Hapo atasema, mwanangu, unamjua Yesu? Nitasema Yesu alikufa na miaka 33, bado damu ni changa. Lakini maandiko yanasema Yesu anaambia Wayahudi katika Yohana sura ya 8, akawaambia ni nani kati yenu ambaye ananishtaki kwa mimi nina dhambi? Wale waswali mwangalia Yesu akakosa dhambi. Sasa tukisema kwamba sisi ni vijana, damu inachemka, Yesu atasimama. Atasema mbona mimi nilikuwa kijana kama wewe na mbona sikutenda dhambi? Yesu atakushtaki. Sasa habari ni njema ni kwamba Injili ni habari ya uzima, ileta wokovu kwenye maisha ya mwanadamu. Fanya iwe ngumu kwenda kuzimu, fanya iwe ngumu kwenda jehanamu ya moto. We mwanangu wa faida, Mungu akubariki. Wewe umeshona mchungaji, kori na kauka. Uona nyinyi maji kidogo. Kazi na dawa. Kazi na dawa ndugu zangu.
Yaani hamna cha kujitetea. Maisha ya dhambi ni mabaya. Nakumbuka wakati mzee wangu ni mlevi. Mimi baba yangu alichelewesha mafanikio nyumbani bila alifulu. Sema bahati yake nzuri alikuja akaokoka. Baba alikuwa ni mlevi. Yaani mafanikio sasa nyumbani kuingia mwanangu. Baba alikuwa mchepuko kinyama. Yaani ndoa ikakosa rasa. Ulevi, mchepuko na vitu viwili hivi kijana mwenzangu kama unavifanya viache. Yaani mafanikio utasikia kwenye bomba tu. Utaona wengine wanapita hapa na crown na vieti. Utasikilizia kwenye bomba. Uzinzi, pombe. Baba, hivyo ni vitu ambavyo vinaharibu maisha ya vijana wengi sana. Sana. Na bahati mbaya ninaposemea uzinzi, sasa hivi kuna manyimbo ambayo ni ya kipumbavu. Manyimbo yanashawishi watoto wadogo wa darasa la pili kuingia kwenye mahusiano. Utakuta ni mtoto wa darasa la pili inaimba hani, hani. Na mzazi anaitikia hani. Utavuna hicho kipanda. Unamwitikia? Ndio inaingia darasa la nne, mtoto ameshavunja na ngoja niongee neno gumu. Hili ni neno gumu kwa wazazi wangu, mtanisamehe. Inafika darasa la nne, mtoto bikira yake ishatoka kwa sababu ameshaanza kuimba nyimbo za uzinzi kuanzia akiwa darasa la kwanza, akiwa darasa la pili, akiwa darasa la tatu, na mzazi unamsapoti. Let me tell something neighbor. Yesu anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunapata msamaha wa dhambi kwa njia ya kumwamini Yesu. Tunapata rehema ya kusamehewa dhambi kwa njia ya kumwamini Yesu. Yaani mimi hapa ninapohubiri mwanangu, uhakika ninao. Parapanda ikilia hapa nitawaachia mic na ile speaker. Yaani hapa ni nguo tu ambazo mtaziona hapa. Parapanda ikipigwa mwanangu, nao uhakika. Usiishi kama panya ambaye ametegwa kwenye mtego, unaishi kwa kumangamanga. Duniani ishi kwa uhakika. Sasa unasali afu huna uhakika parapanda ikilia kwamba utaenda mbinguni. Usiache kusali. Unasali kwa mashaka, unapapasa. Kwa sababu gani? Huko njia mbili, kwa shetani, kwa Mungu. Kidimbwi msikitini, kanisani. Vitambaa cheupe msikitini, kanisani. Yaani ueleweki. Ueleweki uko wapi? Yaani ueleweki unaenda wapi? Lakini Yesu Kristo, Yesu akaulizwa na Tomaso, iko wapi njia Yesu kwenda mbinguni? Yesu anamwambia Tomaso, kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, Yesu akasema, mimi hapa ndio njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Ina maana kwamba ni hivi, Yesu kaacha dhambi pasipo kumkiri Yesu, Yesu kaacha matukano pasipo kusafishwa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Na ndio maana mtoto mdogo mwenye miaka 23, Samboi mweusi, nimeshika kipasa nawaambia kwamba inawezekana kuacha dhambi, inawezekana kuishi maisha matakatifu, inawezekana kutembea Kariakoo pasipo kutenda dhambi, inawezekana. Yesu akasema yasiwezekana kwa wanadamu, kwangu mimi yanawezekana. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwangu mimi yanawezekana. Bahati mbaya zaidi, mbinguni hamna dini. Kule mbinguni hakuna Uislamu, hakuna Katoliki, hakuna Uislamu. Na Yesu ana dini. Yesu sio Mkatoliki, Yesu sio MTG, Yesu sio Muislamu. Ila wewe tu mzee wa dini ndio unamleta huko. Yesu ana dini, shauri yako. Kwa mimi nitakushangaa Muislamu au Mkatoliki unayepita hapo unanichukia. Sasa unachonichukia nini? Mimi namhubiri Yesu ambaye ana dini. Tabu zako na jirasi zako. Mimi sina shida na wewe. Kwani mimi na ubaya na wewe? Nahubiri Yesu ambaye sio Muislamu, sio Mkatoliki, sio Mlutheran. Kinachokufanya uchukie ni nini? Roho mbaya tu imejaa kwenye kifua chako. Yesu hayuko katika dini. Kinachokufanya unune ni nini? Udogo janja jao kweli amalize njia panda hapa chafu. Kinachokusumbua ni nini? Maana Yesu ana dini. Na ukipata dini ya Yesu naacha mic hapa, subiri, njoo niaibishe. Niambie dini ya Yesu ni ipi? Yesu ana dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Lakini mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu ni njia ya Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu alijua kwamba Yesu angekuwa Muislamu, Wakatoliki angewakosa. Kama Yesu angekuwa Mkatoliki, kuna Muislamu anasumbuka na sigara, Yesu angemkosa. Kama Yesu angekuwa ni Mlutheran, kuna mlokole ambaye anasumbuka na ukahaba, Yesu atamkosa. Sasa Yesu anakata msisha fitina, anajiweka kama nembo ile ya kafu. Ushaona ile logo ya kafu? Logo ya kafu huko ni mzani, huko mzani, afu katikati pale mzani umebalance. Yaani umebalance haki sawa. Sasa Yesu mzani wake umebalance. Yesu mzani wake umebalance. Anakufa Yesu hajaacha dini. Anakufa Yesu hajaacha dini, bali Yesu ameacha wokovu.
Na ndio maana Yesu baada aliwaambia wanafunzi, kuna watu ambao, kuna kondoo ambao si wa zizini, wanatakiwa waletwe na wao. Alijua kuna Msambaa anapita mitaa Kariakoo, inatakiwa msikilize Yesu. Alijua kuna Mzigua mmoja yupo Kariakoo anasumbuka na ukahaba, inatakiwa mpate Yesu. Alijua kuna Muha amekuja Dar es Salaam na chuma ulete, inatakiwa ache chuma ulete. Alijua kuna Msukuma amekuja Dar es Salaam na mzizi wa Shinyanga, inatakiwa uache. Alijua kuna Makonde, alijua kuna Makonde, ukiinama nchale, ukiinuka nchale, ukikimbia nchale, anatakiwa kutana na Yesu. Yesu alijua hilo, na ndio maana Yesu hayupo katika dini, rafiki zangu wakasha Kariakoo. Yesu ukimwamini unakuwa na uzima, na uzima unakuwa nao tele. God bless you dadangu. Mungu akubariki. Sasa hapa naweza nikaongea mpaka kesho. Kwa kuheshimu muda wako nizidi kuuza. Ngoja kwanza tu stop hapa kwa muda. Mungu akitupa nafasi tutakuja kusema na wewe. Lakini nataka nikwambie kijana mwenzangu, sio poa kufa katika dhambi ukaenda katika jehanamu ya moto. Ngoja nitumie Kiswahili cha mtaani. Nataka nikwambie kule jehanamu ya moto kuna malaika na roho mbaya. Yaani hawaangalii kama ulikuwa ni mchizi moto au baharia. Ukifa katika dhambi hawaangalii kama duniani ulikuwa unanyanyua jimu na six pack, kama duniani ulikuwa ni mbabe. Bali malaika wana roho mbaya mwanangu. Hawataangalia machozi yako ambayo unatoa. Hawataangalia. Fanya kwenda jehanamu, hiyo ni ngumu, kwa njia moja tu ya kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Aya, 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 aya. Rafiki zangu, mimi nitaenda kuomba,